University Kids.
Ya, ni pale pale Kioo TV Online na segment ni University Kids. Of course hiki ni kipindi ambacho kinakuwa kinazungumzia ama kinatembelea katika vyuo mbalimbali vya Tanzania na kuzungumza na wanafunzi ambao wanakuwa wanafanya vitu ambavyo vinaonekana katika vyuo vyao ama katika jamii. Na leo kipindi chako kimetembelea katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo kimekutana na mwanafunzi ama mfanyabiashara anaitwa Bwana Ben Travis. Tutaenda kumfahamu zaidi. Ben Travis, ni aje?
Yes. Poa poa, vipi?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Wakati natembelea kwenye kichuo nimesikia kwamba wewe ni mfanyabiashara. Sijui unaweza ukajitambulisha kwa watazamaji waweze kufahamu unafanya biashara zipi, unakaa wapi?
Mimi kama ulivyosema mwanzoni hapo kwamba naitwa Ben Travis na ni mfanyabiashara alafu ni mwanafunzi katika chuo cha Dar es Salaam. Ya biashara zangu ninazofanya ni pamoja na udalali wa simu, kompyuta, magari, viwanja, nyumba na vitu vyote ambavyo vinafaa kudalalika. Na pia katika biashara ninayofanya ni biashara mainly, yani biashara ninayo own mimi mwenyewe ni biashara ya simu.
Okay, basi ndugu mtazamaji, tumefahamu kwamba Bwana Ben Travis ni mfanyabiashara ama ni dalali wa vitu mbalimbali. Sasa Bwana Beni, unaweza ukatuambia labda ulipata wapi mtaji wa kufanya hii biashara? Maana tunajua kama kuuza simu unahitaji mtaji uweze kununua simu na kuweza kuzisupply kwa wateja wako. Mtaji ulipata wapi?
Kwenye swala la mtaji ni kwamba kila mtu ana akili. Kila mtu ana akili ya kujichanga. Actually kwa upande wangu nina akili ya kujichanga, si kwa wengine. Ya nimetafuta hela tangu nikiwa nasoma. Tangu nikiwa form 5 huko nilikuwa nafanya fanya biashara ndogo ndogo za simu hizi. Kwa hiyo nilikuwa nikipata hela kidogo naweka, najazia najazia najazia. Hatimaye kwamba mtaji ukawa unaendelea kukua kidogo baada ya kidogo na nikafanikisha lengo langu nilokuwa nalotaka.
Mbali na hapo, tunaona wanafunzi wengi wanakuwa wanaogopa kuingia kwenye biashara kwa sababu wanakuwa wanahofia jinsi ya kuugawa muda wa masomo na muda wa kufanya biashara. Kwa upande wako sasa, unaweza vipi kuugawa muda kati ya muda wa masomo na muda wa biashara, ukizingatia kuna kipindi unakuta labda umo darasani, mteja anakupigia simu kwamba nahitaji mzigo saizi, wewe unaweza vipi kuugawa muda?
Kila mtu ana akili au kila mfanyabiashara ana akili ya time management, kwamba lazima ujue kumanage time yako. Mimi hapa nikija chuo, kama nimekuja chuo hivi, nakuwa na deal na mambo zinazohusiana na chuo peke yake, masomo maana yake. Hata kama atatokea mtu atanipigia simu anataka mzigo, naweza nikamdirect kwa mtu mwingine akampelekea mzigo, au nikamsubirisha baada ya muda nikishatoka kwenye kipindi nampelekea mzigo. Kama atakuwa na haraka sana, basi sina budi nitaenda, lakini nitahakikisha kwamba kile ambacho sijakipata kwa siku hiyo nakipata kwa wakati mwingine.
Okay, nadhani ndugu mtazamaji sasa umeona jinsi Bwana Ben Travis alivyokuwa anaweza kugawa muda wake wa biashara na muda wa darasani. Hivyo kama una mpango wa kufanya biashara na ni mwanafunzi, kwa hiyo usiogope. Kumbuka kila kwenye biashara yote lazima kuwa kuna changamoto pamoja na faida zake. Hivyo Ben ataenda kutuelezea ni faida zipi anazipata kutokana na biashara yake na changamoto. Bwana Ben, unaweza ukatuambia labda ni mafanikio gani umeyapata kutokana na hii biashara yako?
Mafanikio yanakuwepo obvious kama unafanya biashara na kama utafocus. Mafanikio ni mengi. Kama nilivyokuambia, nilikuwa sina mtaji, lakini inshallah kulingana na biashara, kutokana na biashara hii nimeweza kupata mtaji ambao sasa ndo ni moja wapo ya faida nilizonazo, na kuna vitu vingine vingi tu nimeweza kuvifanyia ambavyo siwezi nikavitaja hadharani.
Okay. Hiyo ni faida ambazo anazipata Mr. Beni. Bwana Beni, unaweza ukatuambia na changamoto, maana kwenye kila biashara lazima kuna faida na changamoto. Ni changamoto zipi umekumbana nazo katika hii biashara yako ya udalali?
Kwenye udalali kuna changamoto nyingi sana. Kuna changamoto nyingi sana na vikwazo ni vingi sana pia. Ukianzia nyumbani, baba na mama kwanza hawataki nifanye kitu kwa sababu wanadai kwamba kuna riski. Riski ni nyingi sana hasa kwenye issue za magari. Mtu anaweza kaleta kitu cha wizi alafu akifanyia udalali ukakiuza au kama nacho wewe mwenyewe. Unaona, kwa hiyo inakuwa ni changamoto, unaenda jela, unaenda kaa jela mpaka uje kutoka, ndugu yangu, unasota sana. Pili, changamoto nyingine ni kwamba uaminifu na wateja. Mtu anakuambia kwamba na bidhaa fulani anaiuza ni nzima, haina tatizo lolote, lakini at the end of the day anakupa kitu alafu unajua kukuta kwamba kina matatizo fulani. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto nyingine hiyo hapo. Alafu kingine pia, changamoto nyingine ni kwa wale ambao unaenda kuwauzia pia. Mtu anaweza mkakubaliana kwamba anataka kitu fulani, mkakubaliana tukutane sehemu fulani, mfanye biashara, at the end of the day hatokei. Kwa hiyo unakuta umepoteza muda wako, umepoteza nauli yako, umepoteza hela nini, alafu ufanye biashara. Kwa hiyo inakuwa inakera.
Kuna ile tabia unakuta mtu labda na kitu kibovu anaamua kukiuza ili kisimfie. Sasa wewe kama dalali, changamoto kama hiyo unakutana nayo ama una uaminifu gani kwa wateja wako?
Uaminifu ni kitu ambacho nakijali sana katika biashara yangu, kwa sababu najua tukifanya biashara kwa jinsi nilivyokuahidi na ukakuta kitu kipo hivyo hivyo, utakuja tena hata siku nyingine utaja kuna nini na utanitafutia wateja wengine. Kwa hiyo uaminifu ni kitu ambacho nakijali sana katika biashara yangu moja. Kwa hiyo mtu akija labda ana kitu kibovu anataka kukiuza, mimi nitamrecommend kwamba akitengeneze kwanza, au kama ataniuzia mimi mwenyewe nitakitengeneza kwanza then nitakiuza. Ila kama nisipokitengeneza, maana yake atataka kukinunua, lazima nitampa details zote kwamba hii hapa labda ina shida fulani na shida fulani na shida fulani. Kwa hiyo kama utaweza kutengeneza nitakuuzia kwa bei fulani, ukatengeneze mwenyewe. Ila sitaki nikuuzie kitu nikwambie ni kizima alafu kumbe ni kibovu, sije kufanya na wala sitaka nifanye, kwa sababu itanipotezea uaminifu kwa wateja na siku nyingine sitaweza kuendelea. Kwa sababu mimi nachotaka sasa nijitengenezee jina kubwa kabisa ili nifike mbali zaidi. Kwa maana ndoto zangu, mimi napenda sana biashara. Hizi ni ndoto zangu, so
No. Okay, mtazamaji, nadhani umeona sasa kwamba Bwana Ben Travis kumbe ni mwaminifu, akipata kitu kibovu anakitengeneza alafu anakiuza kwa wateja wake. Bwana Ben, nataka uniambie ni changamoto ipi ambayo uliipata katika biashara yako ambayo ukikaa ukafikiria usema hii changamoto kweli ilinisumbua katika biashara yangu?
changamoto moja ambayo sitaka nisahau ni kwamba kuna siku mwanzoni mwanzoni mwa tulivyokuwa tunaanza chuo hapa, nilikuwa nauza iPhone 5S mimi hapa. Nikaruhusu pia exchange. Sasa kuna mshikaji alikuwa na Note 5. Sasa yule jamaa alikuwa mjanja kweli, yani yale alinikamata vibaya sana kwa sababu Note 5 yake ilikuwa na shida ya nani, ya kioo display, mwanga ulikuwa umekufa, lakini kuna inakuwa kwa kufifia. Sasa unajua Samsung zina tabia moja kwamba zikiwa zimeisha charge zimekuwa chini ya 5 zinapunguza mwanga zenyewe automatically. Sasa siku hiyo jamaa kanitega, tukaenda kufanya biashara usiku. Sasa alipokuja nayo usiku, simu ile ikiwa kwenye asilimia 5, asilimia 4 actually ilikuwa. Akaniambia bwana, hii hapa simu haina shida yoyote, ni nini? Ni mwanga tu. Ndugu yangu, tukafanya exchange pale, nikamuongezea na hela. Njoo ndo kukikuta ndugu yangu, nimeweka simu charge imejaa, lakini bado yani haionyeshi kitu, yani display mbovu mbovu. Na ukiangalia kipindi hicho Note 5 ndo zimetoka, display 450,000, 500. Hebu just imagine hapo wewe kama wewe umetoa hela nyingine, umetoa simu yako na piga umepigwa. Kwa hiyo ilikuwa ni pigo moja. Sikutaka hata kumfuatilia tena wala sikutaka kuongea tena, niliamua kukausha tu, nikajua ndo changamoto za biashara.
Okay, nadhani umejifunza sasa ndugu mtazamaji, umeona changamoto aliyokutana nayo Bwana Ben Travis ambayo hataweza kuisahau katika biashara yake hii ya udalali. Sasa Bwana Ben, nataka labda uwashauri watazamaji wanaotazama kipindi hiki ambapo labda wana ndoto za kuwa dalali kama wewe, wapo mashuleni, wapo vyuo kama wewe, unawashauri nini katika biashara hii ya udalali?
Cha kuwashauri ni kwamba kama wanapenda kuingia kwenye biashara, kama wanapenda biashara ni kitu ambacho kipo kwenye damu yao, waingie. Kuna faida zake na pia changamoto ndo kama hivyo zipo. Kama una ujanja wa simu, kama una ujanja wa kompyuta, kama una ujanja wa hizo electronics, au kama una maneno matamu, persuasive words, yani kwa wateja, itakuwa unapata shida. Hiyo lazima hiyo knowledge uwe nayo ndio uweze kufanya biashara.
Nadhani umepata ushauri kutoka kwa Bwana Ben Travis. Ushauri ndio huo, unaomba ufanyie kazi kama unahitaji kuwa mfanyabiashara ukiwa chuoni. Okay, Ben Travis, naomba uwaambie watazamaji wanakupata vipi kwa mawasiliano, namba za simu, katika social networks unatumia majina gani, ili iwe rahisi kwa wenyewe kama wakihitaji bidhaa zako wanakupata kwa njia gani?
Kwenye Facebook unapatikana @SummitTheTravis, Instagram unapatikana @BenTravis, and WhatsApp manake ndo line yangu ambayo naitumia ya Tigo, namba yangu ni 0653 20 58 17.
Unaweza ukairudia ili waelewe zaidi.
0653 20 58 17. Hiyo unanipata katika WhatsApp, unanipata katika SMS za kawaida, na hata ukinipigia pia utanipata.
Hayo ni mawasiliano ya Ben Travis. Kwa hiyo kama unahitaji vifaa kama iPhone, laptop na vitu vingine vingi, magari, viwanja, utavipata kwa Mr. Benny kupitia mawasiliano hayo aliyokuachia Instagram, Facebook pamoja na namba yake ya WhatsApp. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba kipindi kilikuwa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo tumekutana na Bwana Ben Travis ambaye ni mwanafunzi na pia ni dalali. Amekueleza changamoto na mambo mengi anakutana nayo katika biashara yake. Hivyo tukutane wiki ijayo. Ulikuwa na mtangazaji wako Shilinde Zaddy. Chao.
University Kids. Umeipenda show yetu? Subscribe channel hii na jiunge nasi kwa mastori zaidi kupitia Instagram na Facebook at Kioo TV Online na WhatsApp namba 0677474335.